Angu, taambia kitu kimoja, ile three man midfield ya Young Africans wale achana nao kaka, wale Duke Abuya, Max Nzengeli na Mudathir Yahya, wale achana nao wanangu. Nimetoka kucheki marudio ya game, wale achana nao. Ushai kupata kisa cha mganga wa kienyeji anatafuta chupi ya mkewe haioni, ana wasiwasi aliyekuja kutibiwa kaondoka nayo? Ndo kama wale jamaa. Yule Mudathiri wanachomfanyia ni kama header, wanamweka mbele. Kazi yake ni kuhakikisha kwamba center back wakati Rushine De Reuck na Toure hawachezi mpira, kwamba walazimishwe wapige pasi za pembeni, yaani wasogeze pembeni, wacheze kutokea pembeni. Tafuta ile mechi ya jana, on target imepatikana dakika ya 88, kwa build up ya Simba inatokea chini. Change type. Yule Duke Abuya yule na Max Nzengeli, shughuli yao ilikuwa moja tu, kuhakikisha mipira haifiki kwenye half spaces za mawinga wa Simba. Walitia loki ya kufa mtu pale juu. Alafu sasa angalia walivyokuwa wauni wale Yanga Afrika. Nilikuwa najiuliza kwa nini on target tumepata dakika ya 88 tena ndo hiyo moja. Wale Yanga Afrika, kumbuka wakati Duke na Maxi, wani kwanza Max kwanza ndo anatembea box kwenda kwa box kama amekunywa mkongo, na binti wa chuo ndo anakuja geto kwake. Box kwenda box Max alikuwa anafika. Alafu Duke yeye anaziskani zile half spaces. Alafu wale mafullback wao ni kama vile Kwasi anasema niletee huku, niletee huku, niletee huku, aje huku, alete huku, alete huku. Shughuli ilikuwa nzito. Wale jamaa bana sio mchezo wale. Kuna muda walitupress, walitupress, walitupress. Diarra yuko juu, yani Diarra akaja kwenye kile kibox cha 18 kasimamia juu, Ibra Bacca yupo kule, Mwamnyeto yuko pembeni, Kwasi yuko juu, Boka yuko juu, Duke Abuya yuko chini katikati ya masenta baki, alafu Max na Mudathiri, Mudathiri yupo kwenye box kule. Ngajua wanaume tayari washachanganyikiwa. Quality wanangu, quality. Hapa tutaongea story nyingi, hapa tutalaumiana. Yule Manqoba sijui yule kafanya homework ambayo Mwali nilimshinda pale JKT. Katumia game ile ile, approach ile ile, kaja kuimaliza game ya huko. Na wenyewe wanajua we don't have shilingi sita ile ya ukweli ya kuziokota. Dala zimezima jana, lakini sio kweli. Acha tu. Hapa sasa cha kufanya hapa, kwa sababu mke wangu Yanga, acha nikatafute ushindi nyumbani sasa hivi.